Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Yes, bwana, mimi naitwa John Justin John Alet, lakini kama ndo kwanza umepata time na sisi, vigezo na masharti kuzingatiwa. Kubwa ni kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari, taarifa na matukio yetu kila itwapo hii leo. Moja kati ya story ambayo nimekuandalia siku ya leo inamhusisha The African Giant. Hapa namzungumzia mwanamuziki Burna Boy kutokea nchi ya Nigeria. Licha ya kuwa kinara wa kuchukua tuzo kama vile tuzo za Grammy, tuzo za BET, mwanamuziki huyu amezidi kuwa nguli katika swala zima la kujaza arena mbalimbali hususan katika nchi za wenzetu huko ugaibuni. Ni mafanikio yaliyoje! Mwanamuziki huyu tarehe 4 ya siku ya Jumamosi huko jijini London amefanikiwa kujaza ukumbi ambao unachukua takriban watu 80,000. Can you imagine? Na tiketi zote ziliuzwa kabla ya show. Mwanamuziki huyu amekuwa na rekodi ya muda mrefu kwa kufanya hivi na huwa ukuwa ukumbi wa kwanza kwake kujaza watu. Hebu ngoja tuangalie rekodi zinasemaje. E bwana, ilikuwa ni tarehe 20 ya mwezi Mei, mwanamuziki Burna Boy alifanikiwa kujaza ukumbi ambao unachukua watu 40,000. Ukumbi unatambulika kwa jina la Paris La Defense Arena. Lakini Burna Boy hakuishia hapo tu. Katika ukumbi wa SSE Arena ambao unapatikana huko Uingereza pia na unachukua watu takriban 12,000, tiketi ziliuzwa zote hata kabla ya siku ya show. Lakini zaidi mwanamuziki Burna Boy uko New York City Marekani, katika ukumbi wa Madison Square Garden alifanikiwa kujaza ukumbi huo ambao unachukua takriban watu 20,790. Bwana, ni mafanikio yaliyoje kwa mwanamuziki wa Kiafrika kama Burna Boy kuwa na ushawishi mkubwa wa kujaza ukumbi makumbi kama ambavyo nimekuwa nikikutajia hapa mwanzo. Hii ikawe chachu kwa wasanii wetu, nikizungumzia Tanzania lakini pia hata wasanii wengine Afrika. Mpaka Burna Boy anafikia hatua hii kutengeneza ushawishi katika mazingira haya, kuna namna ni mwanamuziki ambaye amekuwa na effort kubwa sana katika swala zima la uimbaji wake. The African Giant amekuwa na ushawishi mkubwa sana hata kwenye maevent makubwa, umeona amekuwa akialikwa kuperform. Bwana, hii ikawe chachu kwa wasanii wetu, hata kama hautafanya kitu kikubwa the same as Burna Boy, lakini walau tuone nyayo zako za kusema kwamba tukufananishe kwa wale ambao unafanya kwa udogo wake, tukufananishe na mwanamuziki Burna Boy ama The African Giant.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.